Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa Msalaba bila Kaburi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Naitwa Anderson. Makazi yangu kwa hapa Dar es Salaam. Niliamua yawe Sinza ya Kumekucha, mitaa ya Lion, kabla ya kuja hapa Kigamboni. Pale Sinza nilipanga nyumba ya chumba kimoja na sebule. Yalikuwa ndiyo mahitaji yangu kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa naishi mwenyewe, japo nilikuwa na mpango wa kuoa. Kazi niliyokuwa nafanya kwa wakati ule ni ya biashara. Nilikuwa nauza nguo za mitumba pale Mwenge. Kwa hiyo asubuhi safari yangu ilikuwa inaanzia Sinza hadi Mwenge kazini, jioni nilirudi. Maisha yangu yaliendelea hivyo. Asubuhi nilikwenda kwenye biashara yangu, jioni nilirudi nyumbani. Lakini uzuri ni kwamba sikuwa na tabia ya kurejea nyumbani mapema. Kila nilipotoka Mwenge nilikaa kwenye kijiwe kimoja pale Sinza kijiweni kwa ajili ya kupoteza muda pamoja na kula chakula cha usiku. Baadaye nilikwenda nyumbani kulala. Sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu hata niliporudi nyumbani sikuwa namgongea mtu anifungulie mlango wala anifungie. Nilikuwa mwenyewe kabisa. Kama nilivyosema, nilikuwa na mpango wa kuoa. Mwaka ulipofika katikati, nilianza kumakinika na kujua nani anaweza kuwa mwenzangu katika maisha ya mke na mume, na kisha kuzaa naye watoto katika familia bora. Siku zote niliamini kuwa mke ni yule nitakayempenda mimi na akawa na tabia njema. Haijalishi hata akiwa sio kabila langu au dini yangu. Kwa sisi hapa Tanzania hatuna udini wala ukabila. Ndiyo maana Mkristo anaweza kuoana na Muislamu wakaishi mpaka kifo. Muhehe anaweza kuoana na Msukuma wakaishi mpaka kifo. Basi nilikuwa na msichana mmoja ambaye ndiye alikuwa mpenzi wangu, anaitwa Jaribu. Lakini sikutaka Jaribu awe mke wangu kwa sababu alikuwa mlevi sana, mdomo mwingi na kiwango kidogo cha heshima. Tulipopishana lugha na Jaribu, alinishikia kiuno na kunipa maneno makali sana, yani mipasho. Hivyo nilimpunguzia maksi ya kuwa mke wa mtu. Kifupi, mimi si mtu wa kupenda kuongeaongea. Kwa hiyo niliamini miongoni mwa sifa za mwanamke atakayenifaa ni pamoja na kuwa mtulivu na mpole, ili kuniepusha kupigizana makelele mara kwa mara. Siku moja ambayo naamini ndiyo Mungu alinipangia, nikiwa ndani ya daladala niliyopandia Sinza kumekucha kwenda Mwenge kwenye biashara yangu. Ndani katika siti nilikaa na msichana mmoja. Yule msichana alinivutia sana kwa umbo na uzuri wake. Alikuwa mweupe, ambapo nasema ndio ulikuwa ugonjwa wangu mimi Anderson. Nawapenda sana wanawake weupe. Yule msichana alionekana kuwa mtulivu au mkimya. Aidha, alionekana sio msichana mwenye macho juu juu. Kifupi, mwonekano wake tu ulikuwa tofauti sana na msichana wangu Jaribu, ambaye kuna wakati nilikuwa nampigia simu akawa hapokei hata wiki moja mbele. Siku akipiga hakwambii kwa nini hakuwa anapokea simu, badala yake anaomba pesa. Basi yule msichana alikaa siti ya dirishani na muda mwingi alikuwa akiangalia nje kupitia dirishani. Alivaa gauni la bluu na maua maua yenye rangi mchanganyiko, na kichwani alijifunga kitambaa cheusi. Nilimchunguza mkono wa kushoto, hakuwa na pete ya ndoa zaidi ya pete ya urembo. Alivaa pia saa ya dhahabu. Masikio yake yalipambwa na hereni pia za dhahabu. Shingoni alivaa cheni vile vile ya dhahabu.
Nyusi zake zilitindwa vizuri sana na kurembwa na wanja. Midomo yake ilivutia kwa rangi kama nyekundu au pinki iliyokolea. Wakati konda anachukua nauli alipofika kwenye siti yetu, nilimpa pesa nikamwambia akate mbili huku nikimwonyesha kidole yule msichana. Lakini tayari yeye alishashika nauli yake mkononi akisubiri zamu yake ifike alipe. Alishukuru sana mimi kumlipia. Baada ya hapo hatukuwa na mazungumzo zaidi na aliendelea kuangalia nje. Moyoni nilitamani sana kumwongelesha, bali mazingira hayakuwa rafiki. Watu waliosimama nao walikuwa wakimwangalia sana yeye. Mungu ni mwema kwangu, kumbe na yeye alikuwa anakwenda hadi Mwenge kama mimi, maana daladala ilipofika Bamaga, abiria waliomba kushuka, yeye hakuwa mmoja wao. Mwenge tulishuka wote, nilimpisha anipite ili atangulie mbele yangu. Baada ya kushuka aligeuka, tukakutana macho, akasema, "Nashukuru sana anko kwa nauli." "Ah, usijali mrembo. Hivi unaitwa nani vile?" Nilitumia kushukuru kwake kuzoeana naye na lengo langu lilikuwa kuomba namba ya simu. "Naitwa Salama," alijibu akiwa anatembea polepole kama aliyetaka nimfikie ili tuongozane. "Salama nani?" Nilizidisha maswali huku nikiweka mbwembwe pale. Badala ya kuuliza nani nikasema nan. Chezea weye. Naitwa Salama Francis King. He, Francis King. King si mfalme. Kwa hiyo kumbe wewe pia ni Salama mfalme. Alicheka kidogo, nilimuuliza mwisho wa safari yake ni wapi. Nilitaka kujua ili nione ni wakati gani naweza kumwomba namba ya simu kabla hatujaachana. Nimekuja kumnunulia mama nguo za mitumba hapo mbele, alinijibu swali. Nilimwambia kumbe ni mteja wangu kwa sababu mimi nauza mitumba na ndio nimefika kufungua. Akasema sawa. Ndivyo Mungu alivyopanga iwe hivyo kwa siku hiyo. Kweli niliongozana na Salama hadi kwenye meza yangu. Nilikwenda kuchukua mabalo yangu ya mitumba ninapohifadhi kila jioni na kuja kuifungulia mezani. Bahati siku hiyo nilikuwa na mitumba bora kabisa. Salama alichagua huku nikimsaidia kumchambulia za ndani ndani. Alichagua magauni matatu, akasema yale ndiyo yatamfaa mama yake. Nilimtajia bei ya punguzo akalipa pesa. Lakini kabla ya kuondoka nilimuomba namba ya simu akanitajia. Niliandika kwenye simu yangu. Nikamwambia nitamtumia teksti, namba atakayoiona ni ngeni ni yangu, na itakwenda na jina langu la Anderson. Akasema poa, akaondoka. Sasa wakati amenipa mgongo nilimwangalia nyuma, mama we. Ndipo nilipomwona Salama kwamba ni msichana aliyeumbika sawasawa. Alikuwa na kiuno chembamba, amekatika katikati ya mwili wake na kumtengenezea umbo pendwa la namba 8 bwana. Halafu nyuma alijaliwa mzigo kweli kweli, vitu avipendavyo shekipozeo bwana. Alitembea kwa maringo ya umbo lenyewe. Yaani, sio kwamba alikuwa kiringa, hapana, bali mwili ulijitingisha wenyewe kwa sifa ya wanamke. Mchana wakati nakula nilimtumia meseji, niliandika, "Salama King, hii ndiyo namba yangu, mimi Anderson." Akajibu poa Anderson. Nikamuuliza unaishi wapi? Naishi Iringa, ila da nimefikia makaburini. Alinijibu, makaburini ya wapi? Sinza. Nilimuuliza tena, ndiyo makaburini. Nilishtuka kidogo kusema anaishi Sinza makaburini, kwa sababu mimi daladala nilipandia Sinza kumekucha na nilimkuta yeye tayari yupo ndani ya gari. Sinza makaburini ni mbele ya Kumekucha kama unakwenda Mwenge.
Wakati huo nilishamaliza kula, nilimwita mamalishe kuja kuchukua vyombo na kumlipa. Nikarudi kwenye biashara yangu ya kupiga kelele kuita wateja. Mara simu yangu iliingia meseji ya vipi Anderson, umekimbia kusikia naishi makaburini? Nilikumbuka kwamba wakati nasoma meseji yake ya mwisho sikumjibu. Kwa hiyo ulipopita ukimya alijua nimeshangaa yeye kuishi makaburini. Ah, hapana Salama. Nilikuwa bize kidogo na wateja. Sinza makaburini na pajua. Nilimjibu, akacheka kwa meseji na kumalizia na alama ya kushangaa. Hapo sasa nikajitegemeza kumuuliza mambo mengi kuhusu maisha yake. Nilimuuliza kama ameolewa, kajibu bado. Nilimuuliza pia kama ana mpenzi, akasema ndiyo. Nilijisikia kunyong'onyea, maana mimi nilimwazia kuwa mke wangu, lakini bila kuingilia uhusiano wa watu. Mpenzi wako anaitwa nani? Nilimuuliza swali. Anaitwa Anderson. He! Nilishtuka kusikia jina la mpenzi wake lilifanana na jina langu. Hata hivyo nilimwambia Salama anipe muda wa kukaa na yeye ili tuongee mambo kwa undani, akasema poa. Nakumbuka ilikuwa jioni ya siku hiyo wakati narudi nyumbani kwenye muda wa saa 1 hivi. Nilimpigia simu Salama nikamuuliza kama tunaweza kuonana, akajibu why not. Nilimuuliza mahali aliko, akajibu makaburini. Nikamwambia nashuka Sinza makaburini, akasema sawa. Niliposhuka nilikwenda kukaa kwenye baa moja kisha nikamjulisha. Akasema anakuja. Mahali nilipokaa ni rahisi kumwona mtu akija tokea pande zote. Yaani akitokea Sinza kwa Remi, akitokea Sinza Palestina, akitokea Sinza barabara ya Igesa, kasoro kama angetokea mitaa ya kanisa la Katoliki. Ghafla nilimwona Salama akivuka barabara kuja nilipokuwa mimi. Ilikuwa kama alishuka kutoka kwenye daladala, lakini pia kama alitokea makaburini kabisa. Yaani ndani ya makaburi yenyewe ya Sinza na sio Sinza makaburini. Wazo la kutokea makaburini kabisa nililikataa kwa nguvu zangu zote. Kwa muda ule hata mimi mwanaume nisingeweza kupita makaburini, sembuse yeye mwanamke. Basi nilimkazia macho anavyotembea kuja mpaka nafika. Alikuwa kitabasamu kikikiki kabisa. Tabasamu lake lilikuwa laini. Jioni hiyo Salama alivaa gauni refu jekundu maarufu kwa jina la Dela. Kichwani alijifunga kitambaa ambacho ni sehemu ya kitambaa cha gauni hilo hilo. Kwenye mapambo hakujipamba kama asubuhi, lakini nyusi zake zilikuwa na wanja. Midomo ilikuwa na rangi, kigeni ni manukato. Aliyojipaka asubuhi sio aliyojipaka muda huo. Basi Salama alivuta kiti na kukaa pembeni yangu, lakini sio kwa karibu sana. Isingekuwa rahisi mtu aseme sisi ni mtu na mpenzi wake. Mimi ndiyo nilianzisha mazungumzo baada ya yeye kuagiza maji ya kunywa kwa muhudumu. Nilimuuliza ni vipi kama mmoja wa wazazi wake atapitia pale na kumwona. Akasema wazazi wake wote wanaishi Iringa, sehemu moja inaitwa Kihesa. Alisema baba yake ni maarufu sana Kihesa. Wazazi wake hawajawahi kufika Dar es Salaam hata siku moja. Kwa hiyo magauni uliomnunulia mama utayatuma? Nilimuuliza, akajibu atenda nayo mwenyewe. Nilimuuliza swali lingine, Salama, ukiamka asubuhi unafanya nini? Jibu alilonipa Salama lilinishangaza kidogo. Alisema, Anderson, mimi siamkagi hata siku 7, hata mwezi, labda kama nina kitu cha kufanya kama leo nilipokuja Mwenge kununua magauni ya mama. Sasa Salama, unaishije au unamtegemea Anderson? Nilimuuliza swali.
Tena huyo Anderson ndio afadhali hata mimi. Yeye haamkagi kabisa, muda wote amelala. Nilimuuliza Anderson yeye anaishi wapi? Akasema makaburini pia. Mnaishi nyumba moja? Hapana, kila mtu na yake ila zimepakana. Wewe una nyumba yako? Ndiyo, na Anderson pia ni nyumba yake. Nasema kutoka moyoni, majibu ya Salama yaliniacha mbali na ufahamu wangu. Nilijiuliza inakuwaje msichana kama Salama awe na nyumba yake? Anafanya kazi gani? Afadhali Anderson kwa sababu ni mwanaume, labda alianza kupambana miaka mingi. Basi nikamuuliza, sasa Salama, je, akipita Anderson na kukuona upo baa tena umekaa na mwanaume hawezi kuleta fujo? Nimekuambia haamkagi, muda wote yupo kwake melala. Anafanya kazi gani? Hana kazi. Na wewe? Pia sina kazi. Alinijibu Salama. Akili aliniambia kuwa kwa mwonekano wake yeye na huyo Anderson wake watakuwa wanauza madawa ya kulevya, ambapo sio rahisi aniambie ukweli mimi. Madawa ya kulevya ni biashara iliyoshamiri miongoni mwa vijana wakiamini na kipato kikubwa na tena cha haraka, ndio maana wengi wamejitosa licha ya kuwa unaharibu nguvu kazi ya taifa. Nilimwambia kwa vile umesema upo katika uhusiano na Anderson, basi niishie hapo. Lakini lengo langu lilikuwa kukuoa kwa ndoa kabisa, tuishi kama mke na mume. Akanijibu, Anderson anazuia nini sasa? Aliniuliza kwa swali, akichukua chupa ya maji na kuipeleka kinywani. Nikamuuliza, wewe Salama, utakuwa tayari kuachana na mpenzi wako kwa sababu yangu? Hapo niliona kama kuna mwanga mwanga wa mpango wangu wa Salama awe mke wangu. Zamani tulikuwa na malengo ya kufunga ndoa, lakini baadaye malengo yakafa ghafla. Ikawa yeye yupo peke yake na mimi peke yangu. Kwa hiyo sijaona kama kuna kizuizi kwake. Hayo malengo mliyapangia wapi? Iringa. Yalifikia wapi? Kule kule Iringa. Niliuambia moyo wangu niachane na maswali kuhusu wajina wangu Anderson, nijikite kwa mimi na yeye tu. Sasa Salama, mimi nataka uwe mke wangu wa ndoa. Sio kwa sababu mimi pia ni Anderson, bali nimetokea kukupenda sana. Sijui utakuwa tayari kwa hilo? Salama aliniangalia kwa muda kidogo, alionekana kama mtu mwenye maswali anayotaka kuniuliza. Akasema, kama kweli umedhamiria nitakuwa tayari, lakini kama lengo lako ni kunichezea tu, hilo halitawezekana. Mama aliniambia niwe mbali na wanaume. Alijibu Salama. Nilimpenda bure. Niliamini nimepata msichana anajitambua sawasawa. Lakini hebu niambie Salama, kwa nini umenikubalia nikuoe? Akajieleza, unajua wasichana tumejikuta tukizidi umri bila kuolewa, huku wenzetu wenye rika moja wakifunga pingu za maisha kwa mbwembwe kubwa na sherehe. Sio jambo jema kwa msichana kukutana na hali hiyo. Lakini pia kwa wale wanaofunga ndoa katika umri sahihi au mapema, si kwamba wana bahati njema, bali huenda waliishi maisha yenye kujitambua. Aidha, ikumbukwe kwamba ndoa ni agizo la Mungu kwa kila binadamu. Hivyo basi, mtu anapoonekana hayupo kwenye ndoa wakati umri wake unaruhusu husababisha maswali. Hapa nazungumzia zaidi msichana na sio mvulana, kwa sababu katika mila, desturi na tamaduni za Kiafrika, sisi wasichana hatuwezi kupanga kuolewa, bali mvulana ndiyo. Kwa msichana hutegemea zaidi kujitunza kwake na kujiheshimu, ndipo kwa mchanganyiko huo macho ya mvulana huweza kumwona na kutangaza uchumba na hatimaye ndoa. Niseme ukweli tu, niliushangaa uelewa wa Salama.
Alionekana mwelewa sana. Pia niligundua ana uwezo wa kujieleza vizuri kama msomi. Lakini akanipiga swali moja kubwa. Lakini na wewe Anderson, unaposema unataka unioe, umenichunguza lini mpaka ukajua tabia zangu kwamba nafaa kuwa mkeo? Najua tabia zako Salama, japo ni ghafla. Lakini tambua nazijua. Sio kwamba unataka kunichezea Anderson. Mimi sitaki kukuchezea Salama. Wewe niambie njia za kupita ili tufikie ukamilifu wa ndoa. Salama alinama kwa muda, kisha alipoinua kichwa alisema, uje kwa ndugu zangu nilikofikia. Lini? Wewe utakapokuwa tayari nitawajulisha kwamba kuna mgeni atakuja. Niseme tu kwamba baada ya wiki moja nilimwambia Salama niko tayari kupeleka barua ya posa kwa hao ndugu walioniambia. Nilimwambia nitamtuma mshenga Jumamosi iliyokuwa mbele yetu saa 10 jioni. Yeye akasema atampokea mshenga wangu na kwenda naye hadi hapo mahali wanapoishi. Mshenga wangu alikuwa mfanyabiashara mwenzangu wa mitumba anaitwa Gideon. Huyu tulipakana meza pale Mwenge. Siku ya kwanza kabisa nilipoongozana na Salama baada ya kushuka kwenye daladala alimuona. Gideon anaishi Buguruni Kisiwani, lakini sijawahi kufika nyumbani kwake. Basi siku ya kupeleka barua ilifika. Niliondoka na Gideon toka Mwenge hadi pale kwenye ile baa tuliokaa na Salama siku ya kwanza. Nilimuita Salama amfuate Gideon. Wakati tunamsubiri Salama, Gideon aliagiza kinywaji kikali mwenyewe. Alisema nataka kuondoa aibu atakapofika huko ukweni kwangu. Naita ukweni kwa sababu ndiko kulikokuwa kunapelekwa barua ya posa. Baada ya nusu saa, Salama alikuja akiomba radhi kwamba alikuwa amelala. Nikakumbuka maneno yake kwamba anapenda sana kulala. Lakini alimkuta Gideon ameshachangamka kwa kile kinywaji kikali. Wakati wanaondoka na mimi niliondoka. Kuna mahali nilikuwa na kwenda, nilimwambia Gideon tutawasiliana kwa simu baada ya kutoka ukweni kwangu. Ilikuwa saa 4 usiku nikiwa nimesharudi nyumbani. Gideon hakuwa amenipa mrejesho wowote kutoka ukweni. Baada ya kuoga nilimpigia simu, hakupatikana hewani. Nilirudia mara ya tatu. Gideon hakuwa hewani. Nilisema huenda simu yake ilizima chaji. Niliamua kumpigia simu Salama, lakini yeye simu iliita mara kadhaa bila kupokelewa. Nilishangaa sana. Sikujua kwa Salama kuhusu kupokea simu, lakini Gideon kutokuwa hewani haikuwa kawaida yake. Niliwatumia meseji wote kila mmoja kwa ilivyokuwa ikimuhusu. Nikapanda kitandani kulala. Soketi ya kuchajia simu ilikuwa sebleni. Kwa hiyo niliacha chaja sebleni nikaenda chumbani. Siku hiyo sikufungua redio kama siku nyingine ili niweze kuisikia simu ikiita au meseji ikiingia. Dakika 3 tu simu iliita, nilitoka mbio kuifuata. Mpigaji alikuwa Salama. Baby, nilimuita nikipokea. Hani, pole. Nilikuwa mbali na simu. Vipi, umekutana na mshenga wako? Aliniuliza Salama. Nilimwambia bado simpati hewani na yeye alishangaa. Alisema alipotoka alisindikizwa na mmoja wa wenyeji wake. Basi labda simu imezima chaji. Ehe, imekuwaje huko? Nilimuuliza Salama. Mambo yalienda vizuri. Barua yako imejibiwa kwa barua nyingine. Mahari umeambiwa shilingi 900,000. Halafu kuna vikorokoro pia, utaisoma barua. Nilimwambia Salama nimefurahi sana kusikia hivyo. Na yeye akasema amefurahi pia.
Tuliagana kimahaba na kukata simu, lakini kabla sijakata simu nilimkaribisha Salama nyumbani kwangu, akasema atakuja kesho yake Jumapili. Basi nilikwenda kulala na amani ndani ya moyo, kwa sababu mtu niliyekuwa napenda kusikia kutoka kwake ni Salama mwenyewe na sio Gideon. Na palipopambazuka ilikuwa Jumapili saa 3 asubuhi, nilimpigia simu Gideon, lakini bado hakuwa hewani. Na ile meseji ilikuwa bado haijaonesha kuwa imemfikia, yani delivered. Nilimpigia simu Salama hakupokea. Lakini baada ya dakika 3 kamili akapiga yeye. Kidogo ilinishangaza kuona kwamba kwa mara ya pili nampigia simu hapokei, lakini baada ya dakika 3 anapiga yeye. Baada ya salamu nilimwambia nipo nyumbani stoki siku hiyo. Nikamuuliza kama atakuja. Akasema ndiyo. Nikamwambia akiwa tayari anijulishe, akasema poa sweetheart. Lengo la anijulishe lilikuwa kumpa maelekezo ya kufika hadi jirani mahali fulani halafu nimfuate. Ilikuwa wakati naoga nilisikia mlango mkubwa ukigongwa. Nikajua ni mdada mmoja anayeuza maandazi. Siku za Jumapili huniletea kwa sababu huwa nachelewa kutoka nyumbani kwenda Mwenge au siku nyingine sitoki kabisa. Nilimpuuza kwa sababu kawaida akikuta mlango sijafunga na funguo, anaingiza maandazi anayaweka mezani anaondoka zake. Pesa yake huwa nampa wakati wowote. Basi nilitoka bafuni kufika sebleni nilipata mshtuko mkubwa. Kumkuta Salama amekaa kwenye sofa dogo huku akiacha tabasamu baada ya kukutana uso. Salama, ni wewe au macho yangu? Umepajuaje hapa wakati sijawahi kukuelekeza? Nilimuuliza nikiwa natetemeka mwili. Yeye alijua natetemeka kwa sababu ya maji ya baridi niliyooga. Kusema ukweli, sikumtegemea Salama afike nyumbani kwangu bila maelekezo yangu. Nilimuogopa hata kumkaribia. Halafu kwa jinsi alivyovaa, alivyopendeza ndio kabisa nilimuogopa. Moyoni nilisema huyu ni jini nini? Salama, nakuuliza wewe, umefikaje hapa? Baby, siku ile ya kwanza kukaa pale baa si uliniambia unaishi mitaa hii ya Lion? Nilipotoka makaburini nikakupigia simu ili nikujulishe na kuja hukupokea. Nimekuja mpaka mitaa ya Lion, kuna mtu nikamuuliza kama anamjua Anderson muuza mitumba Mwenge. Akasema anakujua. Ndiyo akanileta mpaka hapo nje. Niliingia baada ya kuona sendozi za hapo nje ni zako. Alisema Salama akijipapatua kutoka kwenye kunitatiza. Hata yeye alijua amenitatiza. Kwa mbali kama nilitaka kumwelewa, lakini nikamuuliza, huyo mtu aliyekuleta yukoje? Mdada mmoja hivi anauza maandazi kwenye ndoo ya plastiki mweusi hivi. Hapo nilimwelewa mara huyo mdada mwenyewe aliyemsema akaja na maandazi yake. Na kisha akasema, Kaka Anderson, umemwona mgeni wako? Nilimshukuru sana kwa kumfikisha salama, akasema sawa. Alinipa maandazi niliyoyataka nikamlipa na kuondoka. Kwanza nilikwenda kuangalia simu. Ni kweli Salama alinipigia mara tatu, kisha nilimwambia, unajua Salama, mpaka sasa sijampata Gideon toka siku ile. Salama alishangaa. Akaniuliza kama ni kawaida yake, nilimjibu hapana. Basi nilimkaribisha Salama kwa urasmi sasa. Baada ya kuondoka kwa wasiwasi ambao niliupata, tuliongea mengi sana na Salama. Ilikuwa kuhusu nitakavyolipa mahari na kufunga ndoa. Nilimwambia mimi sina uwezo mkubwa, kwa hiyo nataka baada ya kufunga ndoa kanisani tukae mahali na ndugu wachache ili kupata chakula cha pamoja. Akasema sawa, kitakachotakiwa ni ndoa tu.
Siku hiyo sikumgusa Salama kwa sababu hata yeye alisema tusikutane kimwili hadi tutakapofunga ndoa. Alisema ndiyo msimamo wake. Ina maana hata Anderson hamkuwahi kukutana kimwili? Nilimuuliza, akasema hakuwahi. Kwa hiyo una bikra? Bikra sina, lakini haijatolewa na mtu, imetoka yenyewe. Inawezekanaje? Nilimuuliza. Yes, inawezekana kabisa. Wasichana wengi hawana bikra lakini wanaume hawakuhusika katika kuziondoa. Salama alishinda kwangu siku hiyo, alipika, alifua, alisafisha nyumba. Jioni wakati anaondoka alinibusu, nikamsindikiza hadi barabara kuu. Akanibusu tena na kuvuka barabara kwenda kwao. Kesho yake nilipofika Mwenge nilimsubiri Gideon. Lakini hakutokea na aliendelea kutokuwa hewani kwa simu yake. Nilianza kuingiwa na wasiwasi. Japokuwa tulishasalimiana na Salama asubuhi, nilimpigia tena simu ili nimjulishe kuhusu Gideon. Naye kama kawaida yake hakupokea. Lakini baada ya dakika 3 alinipigia. Nilimweleza kuhusu Gideon, alibaki kushangaa tu.
Nyumbani kwake vipi baby? Si uende kumfuata? Labda anaumwa.
Kwake sijawahi kufika tangu tuwe marafiki. Nilipomaliza kuongea na Salama, niliongea na jirani mmoja katika biashara. Nilimsimulia kilichotokea, naye akabaki kushangaa. Niseme tu kwamba Gideon hakupatikana hewani hadi siku nafunga ndoa miezi 3 mbele. Hata mahari nilipeleka mimi na mshenga mwingine. Lakini haikuwa nyumbani. Mbaya zaidi, hakuna alikuwa anapajua nyumbani kwa Gideon wala kumjua ndugu yake yoyote. Sikuwa najua nisemeje. Gideon alikufa au alipotea? Kama alikufa, aliuawa na nani? Na kwa sababu gani? Au wajina wangu Anderson alihusika? Kwamba aliamka kutoka kwenye usingizi wa muda mrefu kama alivyosema Salama, akamkuta yuko na Salama, akamvizia akiwa ametoka. Nilijiuliza maswali mengi. Kama alipotea, alipoteaje? Yaani apotee ashindwe kuulizia anakotaka kwenda? Nilisema Gideoni hayuko hivyo. Siku ya kufunga ndoa, wazazi wa Salama toka Kihesa hakuna aliyefika. Waliokuwepo wote wa Dar es Salaam. Na katika utambulisho wakati wa chakula cha pamoja ambapo kila ndugu alisimama na kujitambulisha mwenyewe. Karibia wote nakumbuka sana walisema hivi: mimi naitwa Agnes Sekindole, naishi makaburini. Mimi naitwa John Muinga, naishi makaburini. Mimi naitwa Christopher Dennis, pia naishi makaburini. Mimi naitwa Maria Kitosi, naishi makaburini. Jambo moja lilinijia kichwani, kwa nini waseme wanaishi makaburini badala ya kusema Sinza makaburini? Nilikumbuka hata wakati namuuliza Salama anaishi wapi, alisema makaburini. Mpaka mimi nilipomuuliza Sinza akasema ndiyo. Pia nilikumbuka Salama aliponitumia ujumbe baada ya kukata mawasiliano kuwa nimeogopa kumsikia yeye akiishi makaburini. Nilihisi katika hili eneo kuna mushkeli. Basi nilianza maisha na Salama. Wiki moja mbele nilimwambia anipeleke Sinza makaburini kwa nduguze wa hapo Dar ili nikapajue wanapoishi. Akasema walikwenda Iringa kuandaa mashamba, wakirudi ataniambia. Sasa katika kuishi kwangu na Salama kama mke wangu, kuna jambo sikulifahamu. Hakuwahi kupika chakula nyumbani, lakini kila siku nilikuta chakula cha kununua. Yaani kama vile chipsi kuku, mishkaki, mayai, nyama choma na zingine zinazofanana na hizo.
Ndiyo, nilikuwa namwachia pesa za matumizi ya siku, lakini sio za kuweza kununua chakula hicho kila siku usiku. Siku moja nilimuuliza, akasema yeye mwenyewe ana akiba yake ya pesa. Kwa hiyo huwa anaongezea kwenye bajeti ninayotoa mimi. Kumbukumbu ziliniambia tangu nikutane na Salama mpaka kufunga ndoa hakuwahi kusema anakwenda Iringa. Kwa hiyo zile nguo za mama yake bado alikuwa nazo. Nilipomuuliza alisema alimkabidhi miongoni mwa ndugu waliokwenda kuandaa mashamba. Na ndani ya mwezi mmoja nilioishi na Salama baada ya ndoa, kilio changu kikubwa kilikuwa ni Gideon. Bado alikuwa hapatikani hewani na mafurushi yake yalikuwa yapo pale pale alipohifadhi siku ya mwisho ambayo ilikuwa Jumamosi. Mungu alijalia Salama alipata ujauzito wangu. Siku alipopima na kugundua hilo, aliniambia anaomba wakati wa kujifungua aende akajifungulie kwao Kihesa Iringa. Nilimwambia hakuna shida. Sasa siku moja nikiwa nakwenda Mwenge nilitangulizana na yule dada anayeuza maandazi. Tuliongea haya na yale, lakini mwishowe akaniuliza, "Kaka Anderson, kumbe yule msichana niliyemkuta siku ile amesimama mlangoni kwako anahangaika kufungua mlango aingie ndani, alikuwa mchumba wako? Ndiyo umefunga naye ndoa?" Nilimjibu ndiyo, lakini mshangao wangu ulikuwa katika maelezo yake yalijirudia kichwani. Kaka Anderson, kumbe yule msichana niliyemkuta siku ile amesimama mlangoni kwako anahangaika kufungua mlango aingie ndani alikuwa mchumba wako? Ndiyo umefunga naye ndoa? Nilimuuliza, lakini ulimkuta akihangaika kufungua mlango au ulikutana naye njiani akakuulizia mimi ndiyo ukamleta kwangu? Akaniambia mimi nilileta maandazi, nilipomkuta anataka kuingia ndani, nikamuuliza unamtafuta nani? Akaniambia Anderson ni muuza mitumba Mwenge. Nikamsaidia kufungua, akaingia, nikaondoka na maandazi yangu. Baadaye ndiyo nikakuletea, nikakuuliza ulimuona mgeni wako? Ukajibu ndiyo. Nilimwambia muuza maandazi ndiyo nimekumbuka yuko sahihi kabisa. Nilichukua tahadhari kuwa ningesema alichoniambia yeye sicho hicho na nimeshafunga ndoa naye, angeona nimeoa mwanamke galasa, yaani mwanamke mwongo. Tena ningemsimulia kuhusu ilivyokuwa kwamba hakuwahi kufika kwangu hata siku moja, ndiyo kabisa. Nakumbuka Salama mwenyewe siku ile aliniambia tulipokutana Sinza makaburini siku ya kwanza, tukakaa, eti ndiyo nilimwambia nakaa mitaa ya Lion. Sio kweli kabisa. Nakumbuka hatukuongelea kuhusu wapi naishi. Basi nilianza kusikia kengele masikioni zikinigonga. Kengele za kuniambia Salama sio mwanamke wa kawaida. Salama niwe naye makini sana. Hata nilipowaza kwamba huenda anauza madawa ya kulevya na mwenzake Anderson, niliona sio kweli kwa sababu sikuwahi kumuona ametoka nyumbani kwenda popote tangu amekuja kwangu. Pia aliposema analala muda mwingi hata wiki, sio kweli, sikuwahi kumuona akilala hata mchana mmoja, achilia mbali wiki. Lakini ni kweli pesa alikuwa nazo. Nakumbuka siku moja nilimuomba aniazimie shilingi 500,000 mahali. Saa hiyo hiyo alikwenda chumbani akachukua shilingi 1,000,000 akaniletea na kusema amenipa tu kama mume wake. Sasa ndipo nilianza kuishi na Salama kwa kumwogopa, yaani kwa tahadhari kubwa, pia kwa kuendelea kumchunguza. Lakini nilishindwa kumuuliza chochote. Muda mwingi nilikuwa nawaza mazungumzo yetu kwamba anaishi makaburini. Nakumbuka hakusema Sinza, mimi ndiyo nilimuuliza Sinza. Akasema ndiyo. Lakini pia nikawa nakumbuka utambulisho wa wale ndugu.
Kila mmoja alijitaja jina na kusema anaishi makaburini. Hili nalo lilinifikirisha sana. Lakini na yeye kama alijua namchunguza baada ya kuambiwa mambo yake fulani, kwani siku moja dada anayeuza maandazi alipokuja kuuza maandazi, alipotoka Salama alisema, huyu dada wa maandazi simpendi huyu. Kama amri yangu nilitamani asiingie ndani. Aliposema maneno hayo niliamua kukaa kimya na kutomjibu chochote. Basi mimba ya Salama ilikuwa. Ilifika mahali kila mtu aliyemwona alijua ni mwanamke mjamzito. Mimba ilipofikisha miezi 6 alinipa ombi lingine. Alisema anaomba akienda kujifungulia kwao, akirudi asije na mtoto, abaki na bibi na babu yake. Nilimwambia yote yanawezekana, lakini kwa kumwacha mtoto kwa bibi yake hilo halitawezekana hata iweje. Salama aliniambia yeye atafanya anavyojua, lakini ukweli ni kwamba hatarudi na mtoto. Atamwacha Iringa kwa wazazi wake. Mimi ndiyo baba wa mtoto. Ukajifungulie mbali huko halafu umwache huko mwanangu urudi peke yako. Sasa unarudi kufuata nini? Nilimuuliza swali. Kwani ndoa yangu iko wapi? Si iko hapa. Kwa hiyo unaniulizaje nitarudi kufanya nini? Mimi nitarudi kwenye ndoa yangu. Basi kama ni hivyo utarudi na mtoto wangu hapa. Nilimjibu. Sirudi naye, nimeshakwambia hivyo. Ilionekana kama mimi na Salama tulikuwa tunatunishiana misuli ili ionekane nani mwenye pawa. Niliamua kukaa kimya, kwa sababu nilipogeuka ili tukutane uso, aone ninavotisha kwa kukasirika. Yeye alitisha zaidi yangu na macho makubwa mekundu. Nilishtuka sana, akarudi kuwa kama kawaida. Mimba ilipofikisha miezi 8 na wiki 2, Salama alisafiri kwenda kwao Iringa. Mpaka wakati huo sikuwahi kupajua nyumbani kwa wale ndugu zake ambako ndiko nilikotoa mahari yake. Niliendelea kuwasiliana na Salama kwa mtindo ule ule. Nikipiga simu asipopokea, baada ya dakika 3 anapiga yeye. Siku ya kwenda kujifungua, Salama alinipigia simu na kuniambia kuwa ameshikwa na uchungu, kwa hiyo anakwenda kituo cha afya kujifungua. Nilimtakia kila laheri huku nikimwambia mtoto akizaliwa wa kike ataitwa Mariam, akizaliwa wa kiume ataitwa Josefu, wote wazazi wa mtoto Yesu. Aliniambia sawa. Kuanzia siku hiyo Salama aliponipigia simu kunijulisha kwamba anakwenda kujifungua, sikumpata hewani Salama. Kila nilipopiga simu, kila nilipomtumia meseji sikupata majibu. Niliweweseka sana. Sikujua nifanyeje kuhusu kupotea kwake hewani. Kila wakati, kila sekunde nilikuwa naangalia simu, lakini sikuweza kumpata hewani Salama. Sasa sikujua nifanyeje. Nimtafutie wapi? Nimuulize nani? Nani anamjua Salama na pia anajuana na mimi? Nilisema mtu muhimu alikuwa Gideon tu. Yeye alishafika nyumbani kwa kina Salama kwa hapa Dar es Salaam. Kuna wakati niliwaza kuwa huenda Salama alipoteza maisha wakati anajifungua. Lakini niliogopa kuwaza hivyo kwa asilimia kubwa, kwa sababu nilimwogopa Salama tangu siku ile nilipomuona amebadilika macho kuwa mekundu. Niliendelea na biashara yangu ya kuuza mitumba huku nikiwa nanyong'onyea kila siku iitwayo leo. Nilipungua, nilikonda. Nilijuta kwamba sikutaka kumchunguza sawasawa Salama.
Ndugu yangu mmoja aliniambia kuwa nilitakiwa kufika Sinza kwa ndugu zake alikodai amefikia. Pia nilipaswa kufika Kihesa Iringa kwa wazazi wake kabla ya kufunga ndoa. Mwishowe ndugu yangu huyo alishauri nifunge safari hadi Iringa kumtafuta baba yake Salama kwa sababu aliniambia ni mtu maarufu sana Kihesa. Wazo nililiona zuri. Nilimuomba ndugu yangu huyo anisindikize katika safari hiyo. Kila kitu ningemlipia mimi, yani nauli ya kwenda, kurudi na kula. Nilichohitaji kutoka kwake ni uwepo wake tu, kwa sababu wawili ni wawili, alikubali. Baada ya siku tatu tulifunga safari kwenda Iringa. Mimi na ndugu yangu. Biashara yangu nilifunga, lengo lilikuwa kumpata Salama. Basi tukiwa njiani niliwaza nitakuwa katika hali gani nikikuta Salama alipoteza maisha wakati wa kujifungua. Niliwaza nitakuwa katika hali gani nikikuta Salama na Anderson wake waliamua kurudiana. Nilisema nitamchukua mwanangu na kurudi naye Dar es Salaam. Muda mwingi ndugu yangu alikuwa akinitia moyo kwa kuniambia kwamba Salama tutamkuta yupo mzima wa afya, bali simu yake ilipata matatizo madogo na huenda namba yangu haikuwa kichwani mwake. Lakini nilimwambia mbona mimi namba yake naikumbuka kichwani. Basi tulifika Iringa jioni ya saa 10, lakini mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Hivyo tulikwenda kuchukua vyumba kwenye gesti iliyopo mjini kabisa, yaani mahali panapoitwa Miomboni. Baadaye tulikwenda kula na kurudi kupumzika kwa sababu mvua ya kutosha iliendelea kumwagika. Nilikuwa nikiendelea kumtafuta Salama kwenye simu lakini bila mafanikio. Kwenye saa 3 usiku ndiyo mvua ilikatika moja kwa moja. Lakini tulishindwa kwenda Kihesa baada ya mtu mmoja kutuambia kuna kaumbali toka tulipo hadi huko, na kunyesha kwa mvua kulisababisha tabu ya usafiri. Alishauri twende kesho yake asubuhi. Basi tulilala. Asubuhi tulioneshwa kituo cha daladala cha mabasi ya kwenda Kihesa. Ilikuwa mwendo wa kama dakika 20 tu tulifika Kihesa. Tuliingia kwenye makazi ya watu kumuulizia mzee Francis King. Karibia watu watano tuliowaulizia walisema hawamjui. Wakasema labda tuendelee kuulizia kwa sababu Kihesa ni kubwa. Mpaka inafika saa 5 asubuhi hatukumpata mzee Francis King. Tukasema twende kituo cha afya kuulizia tarehe ambayo Salama alisema ameshikwa na uchungu, na hivyo anakwenda kituo cha afya kujifungua. Tulisema lazima wao watakuwa na majibu ya maswali yetu kwamba Salama anaishi Kihesa ipi. Tulifika kituo cha afya. Tukamwomba muuguzi, sijui niseme ni nesi, tukamweleza shida yetu. Alikwenda kuangalia jina hilo kwenye kitabu cha wajawazito waliokwenda kujifungua tarehe hiyo. Salama hakuwepo. Aliangalia kwenye tarehe ya jana yake hakuwepo. Tarehe ya kesho yake pia hakuwepo. Tuliondoka zetu. Tuliendelea kuzunguka kumtafuta mzee Francis King, lakini hatukumpata. Ndugu yangu akasema tumtafute mtu mzee sana ndiyo tumuulizie. Tulifanya hivyo pia. Mzee wa kwanza tu kumuulizia akasema anamjua mzee Francis King, sio Francis King. Tulimuomba atupeleke kwa huyo Francis King. Njiani nilimwambia ndugu yangu kwamba huenda ni kweli mimi sikumsikia vizuri Salama. Huenda alitamka Kingi, mimi nikasema King. Tulifika nyumbani kwa mzee Kingi, tulikaribishwa vizuri kwenye viti. Tulimuuliza mtu tuliyemkuta kama namjua Salama Kingi. Hakuwa mtu mzima sana au mzee sana, akasema Salama Kingi ni marehemu binti yangu. Kafanyaje? Tulishtuka kidogo.
Tuliangaliana na ndugu yangu, nyuso zetu zilijaa wasiwasi, hofu na shaka. Nilianza kumsimulia yule mtu kuanzia siku ya kwanza tulipoonana na Salama ndani ya daladala. Mara alinikatiza na akaita Mama Salama. Abe, njoo haraka, kuna matatizo makubwa. Alikuja mwanamke ambaye naweza kusema hakuwa mbibi, ni mama tu. Akakaa pembeni, nilijua ndiye Mama Salama aliyeitwa. Hebu tuwasikilize hawa ndugu. Wamekuja kumuulizia Salama. Kaanza kusema alikutana naye kwenye daladala. Haya bwana, endelea. Kwenye daladala ikawaje? Nilisimulia kila kitu mpaka mshenga alipopeleka barua ya posa Sinza makaburini. Nilipokwenda kulipa mahari kwenye ukumbi ambapo nilimvisha pete ya uchumba pia. Sasa nilipotaja majina ya wale ndugu waliosema wanaishi makaburini, baba wa Salama alisema hao wote pia ni marehemu. Nilimuona Mama Salama analia chini kwa chini. Nadhani maelezo yangu yalimkumbusha marehemu binti yake. Nilipomaliza, Baba Salama aliuliza kama nina picha za ndoa. Nilimuonesha kwenye simu. Alikubali kweli ni Salama binti yake. Mama Salama yeye hakutaka kuangalia picha hizo. Baba Salama akaanza kusema, binti yangu alifariki dunia kwa ajali ya gari miaka 3 iliyopita. Katika ajali hiyo Salama alikuwa na mchumba wake anaitwa Anderson. Naye alifariki dunia. Ajali hiyo ilitokea maeneo ya Mafinga. Walikuwa wakitokea Mbeya kurudi hapa Iringa, wote walizikwa siku moja. Makaburi yao yamepakana hapa na hapa. Niliwaambia maneno ya Salama mwenyewe nilipomuuliza, Salama, ukiamka asubuhi unafanya nini? Alisema, Anderson, mimi siamkagi hata siku 7, hata mwezi, labda kama nina kitu cha kufanya kama leo nilipokuja Mwenge kununua magauni ya mama. Nikamuuliza, sasa Salama, unaishije hivyo? Au unamtegemea Anderson? Akasema tena huyo Anderson ndio afadhali hata na yeye. Alisema Anderson hamkagi kabisa, muda wote amelala. Nilimuuliza Anderson yeye anaishi wapi? Akasema makaburini pia. Nilimuuliza mnaishi nyumba moja? Akajibu kila mtu na yake ila zimepakana. Nikamuuliza wewe una nyumba yako? Akasema ndiyo. Akasema na Anderson pia ni nyumba yake. Mama wa Salama aliangua kilio cha waziwazi. Na mimi nilijisikia vibaya, nikaanza kulia kama mtoto mdogo. Tulilia sana. Baba yake naye akaungana na sisi akalia. Halafu akasema lakini baada ya mazishi kuna watu wamekuwa wakija hapa kumuulizia Salama. Tumekuwa tukiwajibu kuwa alifariki tukiamini huenda wakuwa na habari. Lakini kwa simulizi yako ya leo kwamba Salama umefunga naye ndoa, hii ni mpya kabisa kwetu. Mzee Francis Kingi akaendelea kusema huyo Agnesi Sekindole aliyesema naishi makaburini ni mama mzazi wa Anderson. Amefariki dunia mwaka jana. Huyo John Muyinga ni shangazi wa Anderson, naye ni marehemu. Huyo Christopher Dennis ndiye aliyekuwa dereva wa gari lililopata ajali. Alifariki pale pale. Maria Kitosi simjui. Hali ilikuwa mbaya sana. Vilio vilitawala nyumba nzima. Mdogo wa Salama naye alikuja na kukutana na maajabu hayo. Naye aliangusha kilio. Majirani walikuja baada ya kusikia vilio, waliposimuliwa nini kilitokea. Walishangaa sana, wengine waliungana kulia. Baadaye Baba Salama alisema kama tuna muda anaomba tupeleke makaburini ambapo atatuonesha maajabu mengine. Tulimwambia twende.
Kwa hiyo tulitoka mimi, ndugu yangu, baba yake Salama na yule mzee aliyetufikisha kwa kina Salama. Tulikwenda makaburini ambako alizikwa Salama na Anderson. Kweli tulikuta makaburi yao yamepakana, yaani hapa na hapa. Lakini kaburi la Salama lilitushangaza. Nikamuuliza baba kwa nini kaburi lilikuwa vile, akasema, ndiyo maana niliwaomba tuje huku. Haya ni maajabu makubwa. Kaburi lilikuwa halionekani kama ni kaburi, ila palikuwa na msalaba ambao ndio ulionekana dhahiri. Tofauti na kaburi la Anderson ambalo lilijionyesha wazi wazi kwamba ni kaburi na msalaba wake. Mahali alipozikwa Salama palikuwa kama hapajawahi kufanyiwa jambo lolote. Nadhani wengi mnajua mahali penye kaburi panavyokuwa hata kama halikujengewa. Nilimuuliza baba kwa nini lisijengewe hata kama halionekani mipaka yake, akasema, huo msalaba unahamahama. Wakati mwingine unakuwa upande wa mashariki, wakati mwingine magharibi. Sijui mwanangu alikufaje, mzee alidondosha machozi. Tukiwa tunaendelea kushangaa kwa mbali tulimwona msichana mweupe mrefu kiasi, amebeba mtoto wa kama mwezi mmoja ubavuni, akitembea kuja uelekeo wetu tuliposimama. Wote tulimtumbulia macho kumwangalia kwa sababu pale ni makaburini. Tena ni eneo lisilo na nyumba nyumba. Sasa msichana kama yule alikuwa anatokea wapi mpaka amediriki kukatiza katikati ya makaburi yakiwa peke yake? Nilitaka kusema ni Salama, lakini kadri alivyokuwa akitusogelea alipoteza mfanano na Salama. Hatimaye alitufikia kabisa, alinifuata mimi akanipa mtoto akisema nimshikie mara moja, anataka ambebe vizuri. Nilimpokea, akatoa kitenge kwenye mkoba wake, akamchukua mtoto na kumweka mgongoni. Akajipitisha kile kitenge na kumbeba vizuri. Alisimama na kutuuliza, hamuogopi hapa makaburini peke yenu? Tulimshangaa sana kwa sababu sisi tulikuwa wanaume wanne, yeye mwanamke peke yake. Halafu anatuuliza hatuogopi. Tulimwambia hatuogopi. Akatushukuru na kuanza kuondoka zake. Tulibaki tunatazamana tu. Tulipomrudia yeye tulimuona anapotelea kwenye makaburi ya mwisho mwisho na kuingia kwenye kichaka. Niliwaambia wenzangu kwa vyovyote vile ujio wa yule msichana una sababu, na pia sio binadamu wa kawaida. Tulishindwa kusema ni Salama kwa sababu hakuwa Salama. Tulirudi nyumbani kwa kina Salama, baba alimwambia mkewe tukio la yule msichana mwenye mtoto. Mama alilia tena japo tulimkuta amepoa. Alisema huyo msichana alifika hata pale nyumbani akaomba maji ya kunywa. Baada ya kunywa akasema anakwenda makaburini kumfuata baba wa mtoto wake. Tulishtuka tena. Baba akasema basi ni Salama kwa sababu alipofika makaburini aliniletea mtoto mimi moja kwa moja na kusema nimshikie. Kwa kweli yalikuwa maajabu makubwa sana kuyasikia na kunitokea katika maisha yangu. Nilimuuliza baba kama wamewahi kwenda kutazama kwa wataalamu au viongozi wa dini, alijibu, mimi na familia yangu haiamini katika ushirikina. Tuliwahi kwenda kwa mchungaji mmoja tukamwelezea, akasema Salama alishakufa. Huyo tunayemuona ni kivuli chake tu, kitapotea. Wewe baba unaamini? Nilimuuliza swali. Inatia shaka kuamini. Kivuli gani hadi kinafunga ndoa, kinabeba mimba, kinasafiri chenyewe kutoka Dar hadi hapa Iringa? Tulikubaliana kwamba msichana aliyetujia makaburini ni Salama, na mtoto aliyenipa nimshikie ndiye mwanangu. Moyo uliniuma sana.
Ndugu yangu alinipigapiga mabegani kama kunifariji kwa vile alijua nilivyokuwa naumia. Basi jioni mimi na ndugu yangu tuliondoka kurudi mjini kwenye gesti tuliofikia. Tulikuwa kama ndio tumefiwa siku hiyo, kwamba Salama mke wangu amefariki dunia. Kila wakati niliweweseka kutaka kujua alipo mtoto wangu baada ya kifo cha mama mtu. Wakati tukimjadili Salama, maswali mengi yalikuwa ni je, Salama alichukuliwa msukule au? Lakini ni msukule gani anayeweza kuingia mitaani na kuvaa vizuri na kupanda daladala? Msukule gani huyo? Tulisema labda Salama alikuwa jini. Lakini ni jini gani alizaliwa kwa baba na mama ambao ni watu wa kawaida? Jini gani anakufa kwenye ajali ya gari? Tulikosa majibu ya moja kwa moja kwamba Salama ni nani hasa. Tulisema Mungu tu ndiye anajua fumbo hilo. Asubuhi iliyofuata tulipanda basi kurudi Dar es Salaam. Ile tunashuka tu stendi, simu yangu iliita mfukoni. Niliitoa haraka sana nimjue mpigaji. Nilimwambia ndugu yangu naomba awe salama, akacheka. Mpigaji alikuwa Gideon. Nilipokea haraka. Nikauliza, Gideon vipi? Za siku. Nini kilitokea ndugu yangu? Nilimuuliza haraka hivyo ili nimsikie ataniambia nini. Gideoni alitaka kujua nilipo. Nikamweleza kuwa ndio nashuka stendi nikitokea Iringa. Akasema anakuja nyumbani. Kweli naingia tu nyumbani na ndugu yangu Gideon naye anaingia. Tulipokutana macho aliangua kilio kikubwa licha ya kumbembeleza. Gideon, ulikuwa wapi ndugu yangu? Hupatikani hewani tangu siku ile umeniacha pale tulipokaa tukimsubiri Salama akaja kukuchukua. Nini kilikupata ndugu yangu? Gideoni alilia tu. Tulimkalisha kwenye kiti kimoja sebleni maana alikuwa amechafuka sana. Nguo alizovaa siku hiyo ni zile zile alizovaa siku alipofuatwa na Salama. Nilimwambia ndugu yangu tumwache aliye hadi anyamaze mwenyewe ili aondoe uchungu moyoni. Na baada ya dakika kama 5 hivi, Gideon alinyamaza huku akikatisha kwikwi akaanza kusema. Anderson, uliniingiza kwenye shimo la kifo ndugu yangu. Hivi unajua tangu siku ile nilipopeleka barua ya posa leo ndiyo nimeachiwa. He, ndugu yangu, hebu tueleze kilichotokea. Tulipotoka siku ile tuliingia kwenye yale makaburi pale barabarani. Sasa nikamuuliza shemeji, mbona tunapita katikati ya makaburi badala ya kuzunguka? Maana nilijua tunakatiza kwenye zile nyumba za ng'ambo ya makaburi. Akaniambia tumefika. Tukatumbukia kwenye shimo kubwa refu. Nilikuta watu wamekaa eti wananisubiri mimi waone barua ya uchumba. Niliwaambia mimi sijatumwa kwao. Shemeji Salama akaniambia, wewe si umetumwa kuleta barua ya uchumba ya Anderson? Nilimwambia ndiyo, akasema ndiyo hapa sasa. Mle ndani ya shimo mlikuwa na giza totoro. Watu hatuonani. Unajua kuna watu kwa sababu wanaongeaongea. Nilianza kutaka kuondoka lakini nitapitia wapi sasa? Kule tulifika kwa kutumbukia shimoni. Halafu pia walinishika na kuniingiza kwenye chumba wakaninyang'anya simu yangu. Siku zote nilikuwa na kunywa uji tu. Leo ndio nimeachiwa na kukabidhiwa simu yangu. Yaani hapa sielewi Anderson ni nini. Alilia Gideon. Na mimi nilianza kumsimulia Gideon kilichokuwepo wakati yeye hayupo. Nilimsimulia hatua kwa hatua, tendo kwa tendo. Muda ule uliponipigia kuniuliza niliko ndo tulikuwa tumeshuka kutoka Iringa, nilimalizia. Kwake pia ilikuwa maajabu makubwa kusikia nilichokuwa namwambia. Alionekana kupata mshtuko mkubwa.
Siku hiyo Gideon alilala kwangu. Alioga nikampa nguo zangu kuvaa. Asubuhi alikwenda nyumbani kwake kupumzika. Siku ya pili ndiyo alianza kuja Mwenge. Ilikuwa simulizi miongoni mwa wauza mitumba ya Mwenge wakati ule. Kila mtu alitaka kujua kwa undani nini kilitokea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusababisha mimi na Salama kumalizana kwa njia ya amani. Nilichukua namba ya baba yake Salama, lakini sijawahi kumpigia kumuuliza maendeleo ya kule. Niliamua kuiacha akili yangu iangalie mambo mengine. Na kuhusu kuoa bado nipo sana. Lakini kila nikikaa kinachonishangaza ni kukuta msalaba bila kaburi. Ni rahisi kukutana na kaburi bila msalaba, lakini sio msalaba bila kaburi. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.